Na anaungana hapa na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Uko umesahau jina langu?
Ah, sida mimi nasahau jina lako tena. Nilikuwa nimeweka Ali Kituo Kamwe.
Kaka. Kituo tena?
Ah, kituo yani una pause.
Je, kituo jina la mtu?
Wasije wakakuita Ali Kituo.
Ali Kituo tena, Ali Kituo. Vipi tena? Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, session ya leo imemalizika salama. Wachezaji wamekuja wametrain vizuri hapa. Watu walikuwa na hamu ya kumuona Okrah Magic akianza training na tumuelezea vizuri. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao walikuwa waniuliza pale kwa nini Okrah haja train leo, nikawaambia hii ni session rasmi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo hutakiwi kuimix hii na feelings kwamba bwana yeye amekuja mpya, hapana. Hii ni session rasmi ya mwisho ambayo wale ambao wenye program ya kucheza kesho wanakuwa wanaandaliwa hapa, na yeye Okrah ameanza session yake na mwalimu wa viungo asubuhi, na kesho pia ata train asubuhi. Inshallah baada ya mchezo wa kesho, kesho kutwa ndio ataanza mazoezi pamoja na timu. Yes. Kwa hiyo lazima watu wawe na uelewa huo. Lakini pia leo session ya leo hujamuona hapa Hafiz Konkoni.
One time.
Wonta Hafiz Konkoni, yeye amepewa ruksa maalum na benchi la ufundi. Amesema matatizo kidogo ya kifamilia, kwa amerudi Dar es Salaam kusort baadhi ya mambo, ndio maana hayupo hapa. Kwa inshallah within 2 days huenda akarejea kuendelea na programu yetu ambayo tuko nayo hapa.
Wananchi walikuwa wakiuliza bwana Maxi hajacheza tukapata magoli 5 Lomalisa, nimewaona mazoezini hapa.
Wote wapo. Lomalisa, shukuru Mwenyezi Mungu amesha train, ameanza kucheza pamoja na wenzake. Alikuwa na sessions za peke yake, leo ametrain pamoja na wenzake, maana tayari ameshaingia kwenye program za mechi za mwalimu. Maxim pia yupo. Hii ni silaha ya kinyuklia imehifadhiwa, ipo. Ni swala la muda tu ufike aweze kupewa nafasi kuweza kutumia. Kwa hiyo tuna timu nzuri na session nzuri, camp inapendeza. Naamini inshallah tutakuwa na matokeo mazuri sana siku ya kesho pia.
Umewatazama wapinzani wetu?
Jamus, nimetazama mechi. Mimi huku Zanzibar starehe zangu ni mbili tu. Kwenda Forodhani, kuja Amani.
Unadhani unaenda kufanya nini?
Kula urojo. Alafu kuja hapa Amani. Nimetazama mechi yao na KVZ. Ni timu fulani hivi ambayo inahitaji kupigwa konzi la utosi. Kwa sababu walipata sare hapa, kwa hiyo wanahisi wana timu nzuri. Kwa hiyo wanatakiwa wapigwe konzi moja la utosi. Alipigwi kaa. Konzi la hapa pigwe alam. Ushakwamba rukia wewe. Ruka, unalifuata wewe konzi. Kwa hiyo utanalo katikati pale. Nataka tuwapige nalo Jamus. Kwa hiyo tutaona kesho uwezo wao halisi. Hizo mechi nyingine tumewaona, kesho wataona.
Wataona.
Kutoka Sudan wataona pia quality ya mpira wa Tanzania huko. Wanacheza na bingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo lazima wataona pia quality ya timu yetu ikoje na quality ya mpira wetu. Tutakuwa mechi nzuri, na niwaambie wana Yanga waje kwa wingi tena. Kama tulivyokuwa mchezo wa kwanza, waje kwa wingi tena, inshallah tutapata matokeo mazuri siku ya kesho.
Tukiwa tunamalizia hapa Ali, Januari hii tayari mwaka umekwisha anza huu. Ulitupa countdown ya siku 7 tukamuona Okrah Magic Magician. Sasa mashine ya kusaga na kukoboa vipi?
Kwanza huu mwaka unahitaji subra. Kitu ambacho tuwaambie watu. Mwaka 2024 unahitaji, kama una subra ukawa na papara utoboi.
Subra. Utoboi umo.
Kila kitu kumbuka kuwa na subra.
Subra.
Unataka kumuona Okrah, kuwa na subra. Unataka kupiga mtu mwingine goli 6, goli 7, kuwa na subira.
Kuwa na subra.
Unataka kumuona mchezaji mwingine dirisha dogo akitambulishwa, kuwa na subira. 2024 kodi yake ni subira.
Unataka kuoa?
Unataka kuoa, kuwa na subira. Acha papara. Sio kwa sababu una chumba, una sabufa na makochi na friji ukahisi kakosekana mke mule ndani. Kuwa na subira.
Nimekuelewa. Kodi subira.
Kodi ni subira. Kwa hiyo wana Yanga ambao mnasubiri nyongeza ya dirisha dogo nyingine, kuweni na subira. Uongozi unalifanyia kazi within kipindi kifupi kinachokuja hapa, mashine yetu pia itatua.
Kila la heri ndugu yangu. Sisi tunasubiri inna Allah ma sabir.
Inshallah. Maasabirin. Kwa hiyo 2024 kodi yake ni subira.
Subira. Bana, endelea kufuatilia Yanga TV, lakini kuwa pia na subira. Tutakuletea video nyingi nzuri za kufurahisha kutokea hapa. Naitwa Alwatan, anaitwa William Hezron nyuma ya kamera. Kwa heri.